Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wa qala Mustafa sallallahu alayhi wa sallam al-bakhilu man dhukirtu 'indahu falam yusalli alayhi.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alhamdulillah, shukrani ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametupatia afya, akatupatia neema ya Uislamu, akatupatia neema ya iman na akatuongoza katika hii dini ya Uislamu. Hiyo ni taufiki kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah leo tutakumbushana juu ya fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ile thawabu ambazo kwamba unapata ukimsalia Mtume. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Ahzab aya 56, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamsalia, wanamtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na enyi mlioamini nanyi pia msalieni mtume na mtapata amani. Kwa hiyo sala ya mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio ameanzisha kumsalia mtume, yeye akaanzisha. Ya pili akaamrisha malaika wake wamsalie, na ya tatu akatuamrisha sisi waumini tumsalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ni kitendo cha lazima, yaani kumsalia mtume sio mambo ya sunna, bali ni kitendo cha lazima. Hiyo ni fi'lul amr. Vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha swala, vile ametuamrisha kufunga, vile ametuamrisha kutoa zaka, vile ametuamrisha kuhiji, hivyo hivyo pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Samra radhi Allah ziwe juu yake, annahu samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakul, kwa hakika huyu Abdullah alimsikia mtume rehma na amani zimwendee akisema, man salla alayya salatan, mwenye kunisalia mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia rehma 10. Kwa hiyo ukimsalia mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja unapata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala mara 10. Mara moja tukisema Allahumma salli ala Muhammadin au akasema Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, basi unapata rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala mara 10. Ukimsalia tu mara moja unapata thawabu 10. Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia rehema 10. Hiyo ni fadhila ya kwanza ya kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi amepokea Imam Muslim. Kwa hivyo tusikuwe bakhili kwa kumsalia mtume, hasa katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhan tukithirishe, yani katika ibada zote, yani tufanye kwa wingi, kama ni kusoma Qur'an, kama ni kutoa sadaka, kama ni kusali, kama ni kumsalia mtume, kama ni adhkar, kama ni kutoa zaka, ibada zote, khaira zote tufanye kwa wingi, tukithirishe, ndio tunapata mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala malipo makubwa, ama tunapata thawabu kubwa. Hadithi ya pili, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala awla an-nasi bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salatan, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aula an-nas, wale watu ambao kwamba wananikaribia zaidi, aula an-nasi bi, wale ambao kwamba wananikaribia yawm al-qiyama, siku ya kiyama, aktharuhum alayya salatan, ni wale ambao kwamba wananisalia kwa wingi, ndio wanakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu yani almar'u ma'a man ahabba, yani mtu atakuwa pamoja na yule ambaye kwamba anampenda. Ukipenda mtume zaidi, basi utakuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipenda mke wako zaidi, utakuwa na mke wako. Ukipenda watoto wako, utakuwa pamoja na watoto wako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wale ambao kwamba wananikaribia daraja, wale ambao kwamba wanakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, ndio unapata thawabu kwa wingi. Wa an Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'a faakthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qala qalu ya Rasulullah wa kayfa tu'radu salatuna alayka wa qad aramta? Qala yaqulu balita. Qala inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Rawahu Abu Daud bi isnad sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna afdala ayyamikum yawm aljumaa, kwa hakika katika siku zenu ambazo kwamba iko na fadhila kubwa ni siku ya Ijumaa. Yani katika wiki ile siku ambayo kwamba ni siku kubwa na iko na fadhila kubwa ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, basi munisalie kwa wingi katika hiyo siku ya Ijumaa, munisalie kwa wingi. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, kwa hakika ile swala yenu ambayo kwamba mnanisalia ninaletewa, yani inanifikia ile mahali ambapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko, Allah subhanahu wa ta'ala anamfikishia. Qala, akasema Aus, qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, wa kaifa tu'radu salatuna alayka, vipi swala zetu zinakufikia? Wakati arimta, kwa hakika wewe umekuwa mchanga, yani umekufa, umeoza, umekuwa mchanga, vipi swala zetu zitakufikia? Kala, akasema Mtume yakulu, akisema balita, yani umemalizika. Kala, akasema Mtume, inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha miili za mitume, yani kutokuliwa na mchanga, yani miili za anbiya wote mchanga haitakula, yani hawataoza. Roho tu ndio iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini miili yao haitaoza. Kwa hivyo ukimsalia Mtume ukisema assalamu alayka ya Rasulullah, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudishiwa roho na anakurudishia ile salamu. Ukimsalia Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakujibu salamti ati nabigi salamtan nabigi alayhi salatu wasalam si deebisa hicho. Kwa hivyo hakuna hasara yote ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ragima rajul anfun dhukirtu indahu falam yusalli alayya, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amepata hasara mtu ambaye kwamba jina langu linatajwa mbele yake na hata nisalia, huyo mtu amepata hasara, yani amegonga, ameanguka kwa pua. Yani ukianguka kwa pua, yani huwezi, yani utaumia zaidi. Afadhali uanguke na mali nyingine ndio hutaumia sana. Maadamu yani umeanguka na pua yako ikagonga ardhi ama ikagonga chini, basi unaumia zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia mfano ya kuwa yule mtu ambaye kwamba amesikia jina la Mtume na hamsalii Mtume amepata hasara kubwa. Wa anhu, tena kutoka kwa Abi Huraira kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimwendee, la taj'alu qabri idan wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, yani msifanye, la taj'alu qabri idan, msifanye kaburi yangu kama idi, wasallu alayya, na munisalie, fa inna salatakum, kwa hakika ile swala zenu ambazo kwamba unanisalia yani inanifikia ile mahali ambapo kwamba niko katika kaburi. Swala yetu yani ile ukimsalia Mtume inamfikia. Oje nabigi salit salati nabigi salite nabigi nda kabdi fulani jiru kabri kesat narra gudisa narra sallia je nabigi alayhi salatu wassalam obleyan. Wa anhu, tena kutoka kwa Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee amesema, ma min ahadin muslimin ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi assalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu yote ambaye kwamba ananisalimia, Mwenyezi Mungu ananirudishia roho na ninamjibu ile salamu yake. Yani hakuna Muislamu yote ambaye kwamba ananisalimia, ananisalia, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ananirudishia roho yangu na ninajibu ile salamu yake. Rawahu Abu Daud bi isnadi sahih. Hii hadithi zote ambazo kwamba tuko kusoma zote ni sahihi, hakuna hata moja dhaifu ndani yake. Kuna wengine wakisema yani wakisikia hadithi fulani nasema hiyo hadithi ni dhaifu, lakini hii hadithi yote ni sahihi. Wa Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Rawahu Abu Daud, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bakhili ni yule mtu ambaye kwamba anasikia jina langu linatajwa kwake yeye na hataki kunisalia. Na bakhili ni al-bakhilu aduwullah wasakhiyu habibullah. Bakhili ni yule mtu ambaye kwamba hatoi ile mali Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia, hatoi. Hiyo mtu ni adui ya Mwenyezi Mungu. Ile mali Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia na kama hutaki kutoa, basi wewe ujue wewe ni bakhili, na bakhili ni adui ya Mwenyezi Mungu. Na yule mtu ambaye kwamba anatoa anaitwa sahihi arja, ni rafiki ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale ambao kwamba wanatoa mali zao katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawapenda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia bakhili ni yule ambaye kwamba jina lake linatajwa na hataki kumsalia Mtume. Wa an Abi Muhammad Ka'b ibn Ujza radiyallahu anhu qala kharaja alaina an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqulna ya Rasulullah qad alimna kayfa nusallimu alayka fa kayfa nusalli alayka qala qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba, yani tumejua ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, yani tumejua vile ya kukusalia. Fakulna ya Rasulullah qad alimna, tumejua kaifa nusallimu alayka, vile tunakusalimia. Fa kaifa nusalli alayka, na vipi tutakusalia? Yani vile ya kukusalimia tumejua, na vipi tunakusalia? Qala, akasema Mtume, qulu, mseme Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Mwenyezi Mungu msalie juu ya Mtume Muhammad, wa ala ali Muhammad, na ali za Mtume Muhammad, yani watu wake, kama sallaita ala Ibrahima, vile ulivyomsalia juu ya Nabii Ibrahim, innaka Hamidu Majid, kwa hakika wewe Mwenyezi Mungu ni msifiwa. Allahumma barik ala Muhammadin, ewe Mwenyezi Mungu ubariki Nabii Muhammad, wa ala ali Muhammad, na ubariki ali za Mtume Muhammad, kama barakta ala Ibrahima, vile uliobariki Nabii Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na watu wake, innaka Hamidu Majid, kwa hakika wewe ni msifiwa. Kwa hivyo hiyo ndio namna ya kumsalia Mtume. Yaani Mtume unaweza kumsalia namna nyingi, unaweza hiyo salatu Ibrahimia vile, yani ukisoma tahiyatu vile unamsalia Mtume, hiyo pia ni sawa. Au ukisema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, hiyo pia ni sawa. Ama ukisema Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, hiyo yote ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja unapata thawabu 10, ukimsalia 10 unapata 100. Vile yani kiasi ambacho kwamba unaendelea kumsalia Mtume kwa wingi, ndio thawabu yako pia inakuwa kwa wingi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inshallah tuchukue bakhili kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana inna dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma taqabbal minna siyam shahri Ramadan wa aidhu alayna sininan ba'da sinin wa awaman ba'da awam, mujtami'ina ghayra mutafarriqin, radina ghayra sakhitin, maghfur lana ghayra mudhnibin. اللهم وفقنا وبلغنا ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا إلى الأولين والآخرين. اللهم إنك عفو تحب العفو عنا يا كريم. اللهم